Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tunaanza kwanza.
Aliapia mara mbili.
Ehe.
Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz and Wema Sepetu. So you see, and the winner,
Ladies and gentlemen, announcing to you the best ex of 2022 from Mahaba Ndindindi is
hii sasa anakuja kutoa tuzo hii usiku wa leo, because this is very special, by the way. Our brother, most influential, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye soka. Our brother, please, Haji Manara, tunakuomba kwenye stage uje kutoa tuzo hii ya ex bora. Please, on stage right now.
Haji Manara. Welcome brother, njoo utoe tuzo ya ex bora kutoka kwenye stage ya Mahaba Ndindindi.
Yeah. D, D, D. Na bado tuna vipengele vingi.
Exactly.
Unajua kuna ex wengine yani huwa kama
No, kuna
kuna stairs pale, au sio? Eh? Yeah. Unajua kuna couples nyingi za mastaa. Kuna wale ambao huwa wapo kwenye relationship alafu huwa wana date kama hawa date haipo, alafu kuna wale ambao wakiachana ni mtiti,
yes. Ipo kama haipo. Varangati.
mara ngapi?
Varangati.
Na kuna wale pia ambao wakipendana wanajiachia kwenye mitandao ya kijamii, wanajiachia popote pale.
Exactly. Exactly.
Tutaenda kufahamu vipengele vyote vya mastaa.
Exactly. Yeah. By
So our brother right now on stage, Haji Manara, anakuja kutoa tuzo hii, alafu naenda kwenye the next category.
the way, to make it clear, kwa hawa mastaa unaoona hapa, in fact Watanzania, they enjoy to see your lives.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku, whatever happens in your life touches them as well. So if it is to have fun, na wewe wanakuwa part ya maisha yako.
Yeah. Yeah.
And now, Haji Manara upo hapa kwa ajili ya kutoa tuzo ya ex bora
That's right. Kwa mujibu wa kura za audience.
za wananchi. Yes.
Yes. So, Koi Mzungu, twende 1 2 3. And the winner.
Yes. And the winner is... Okay, mimi nitataja mwanaume alafu nitataja mwanamke.
Oh yeah?
Au sio?
Tunataja wote kwa pamoja.
All right, ladies and gentlemen, best ex 2022 from Mahaba Ndindindi.
A D D
And the winner is Diamond Platnumz and Wema Sepetu.
Time. Please welcome on stage right now.
Come on, my brother.
Yeah. So anayetoa tuzo hii hapa usiku wa leo very special ni Haji Manara. Maybe since Diamond ametokea mara mbili kwenye kipengele hiki, anaweza kaongea chochote na anajisikiaje kupata tuzo hii.
Cha kwanza namshukuru ex mwenzangu. Ex mwenzangu mwenyewe uko wapi? Na sasa hii pia tutoe ujumbe kwa ndugu zetu wengine, tunapokuwa tunatengana tukae kwa amani. Au tunashukuru.
Sasa nilikuwa nawaambia hapa Nasibu, mi huwa nikienda Pretoria nafikia kule itakuwaje? Okay, thanks a lot.
Oh yeah. So nimekuambia vipengele bado vipo vingi. In the meantime, Zuchu anaendelea kuchange, alafu ataendelea na performance, right? So tunaenda kwenye kipengele cha pili, si ndio? Nataka kufahamu kipengele cha pili. Najua hiki kipengele cha pili ni kile kipengele ambacho kuna mastaa ma celebrities ambao wakiachana Instagram hapakaliki. Mnafahamu, si ndio? Wakiachana Instagram hapakaliki.
Na maneno pia kurushiana na vile vile wakiachana ni mtiti. Hii ni category ambayo inahusisha maex wenye vitimbi. Hakukaliki, ni mtiti.
All right.
Jamani, si mnaachana tu kwa amani.
Tunaomba tusome nominees.
And the nominees, maex wenye vitimbi, au sio?
And the nominees are, all right.
I think nikikaa kwa hapa nitaona vizuri. Pale kuna Kusa and Ruby.
Na Ruby,
Hawa ni wale maex wenye vitimbi. Instagram hakukaliki, right? Then tunaenda kwenye Auntie Ezekiel and Mose Iyobo.
Keke, Mose Iyobo,
Kule tuna nani kule? Kule bana tuna dada yetu ambaye katulisha usiku wa leo, right?
Shilole, Mziwanda.
Shilole and Nuh Mziwanda. Right? And wengine unajua pale naiona kwa mbali kidogo. Alafu kuna Gigy Money and Moje. Alafu pia kuna Vanny Boy Rayvanny and Fahima. Ya mwisho ni Lukamba na Shu. So, nyie ndo majaji kama ambavyo tumefanya kwenye awali ya kwanza.
Ili tuwe na wepesi wa kupata, naomba tu mention kwanza ambao mnaona wameingia kwenye top 2.
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Hebu naomba tutaje wenyewe kwanza walioingia top 2 kwenye zile nominees. Wa kwanza
Ambao wamejirudia.
nani na nani? Kusa na Ruby. Mwingine Gigy na, kwa hiyo hapa tuna Gigy na Moje, alafu tuna Kusa na Ruby.
Shilole na Nuh Mziwanda wanamwacha?
Wamemwacha. Wameona Shilole ana kazi ya kupika. Muda wa kuchukua tuzo nao utakuwa muda upo.
So tuanze kutaja alafu tusikie. Si ndio?
Haya.
So tunawataja wote au tunachukua tu top 2?
Two, top 2.
So tunaanza na Kusa.
Kusa.
All right, let's go this way. Tunaanza na Shilole and Nuh Mziwanda.
No. No.
Alitajwa pia Gigy Money and Moji.
No. Okay.
Alitajwa pia Kusa and Ruby. Hapa pana kama hapaja balance hivi.
Nimekwambia ushindani upo hapa. Ushindani upo kwa Kusa na Ruby, Gigy Money and Moje.
Let's do this one more time.
Yes.
Gigy Money and Moji. One more time. Kusa and Ruby.
Okay. So now looks like the winner is
Alright. So wanaotoa hii hapa tuzo ni Baba Levo and Aristotle. Please on stage right now.
Baba Levo na Aristotle.
On stage right now.
Tunaomba mje kutoa tuzo. Tafadhali Aristotle. Mzee wa range.
Yeah.
Mzee wa range. Njoo utoe tuzo baba.
Yeah.
Tuzo ile pale.
Alright.
Naomba Lilomi.
By the way, hii ni category ya my ex kwenye vitimbi.
Naomba. Yeah, Lilomi. Naomba Baba Levo na Aristotle watoe tuzo kwa Gigy alafu wakakae. Hatutawapa nafasi ya kuongea. No, am I doing justice? Si ndio jamani? Hey, I know. Unaniona? Nimeanza. Yes. Tuzo.
Ukipewa MC haui hakimu, unahukumu wasiongee, wewe ni nani? Ili wewe ndo Zuchu mwenye show. Tumempa Gigi, tumempa ituzo Gigi na Moje kwa sababu ya live. Yaani ukiona Mo amemaliza saa 2:30, saa 2:31 kaingia mama mwenye nyumba. Usituletee matatizo tena tukafungiwa TV yetu Gigi, tunakuheshimu sana. Heshima wazidi. Haya, nenda kapumzike. Ole ndugu yangu, tunashukuru sana.